Huku haya yakijiri ni kuwa wakati wa Kenya wanaposherehekea mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusu afya ya kiakili, walimu kutoka kaunti ya Kiambu wakiongozwa na chama cha wanawake nchini KEWOTA wamefanya matembezi ya hisani ili kutafuta pesa za kujenga hospitali kuu kwa walimu kote nchini ambayo itagharimu shilingi milioni 400. Matembezi hayo yenye urefu wa kilomita 5 yalianza katika mji wa Kiambu huku wakihimiza wakazi umuhimu wa kuangazia afya ya kiakili. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Katika juhudi za kuweka msingi wa uelewa kuhusu ongezeko la matatizo ya afya ya akili, walimu wa kaunti ya Kiambu wakiongozwa na chama cha walimu wanawake Kenya KEWOTA wamefanya matembezi kuhamasisha jamii kuhusu afya ya kiakili.
We had a mental wellness walk because we thought it was very wise. We took this initiative because we have teachers in Kiambu County. Over the last 3 months, we have lost 6 teachers over the last 3 months in Kiambu County.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, viongozi wa KEWOTA kutoka Kiambu wamesema kuwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 2 tangu waianze kampeni ya uelewa wa magonjwa ya afya ya akili kwa walimu, walimu zaidi ya 50 wamejitoa uhai.
Our initiative is to put mental health center so that we can save as many lives as possible for our teachers. Not only the teachers. Remember, teachers, they also deal with parents.
Vifo hivi vimehusishwa na ukosefu wa bima ya matibabu kwa walimu kupata huduma za matibabu pamoja na malipo ya mishahara yao kuchelewa na vilevile ukosefu wa ushauri wakati walimu wanakabiliana na uchumi mgumu.
Today we have this mental health awareness walk to create awareness to the teachers, to assist our teachers who are mentally disturbed, who are facing challenges in their life, who have emotional problems. As teachers, the society sees the teachers as the mirror. They forget that we as teachers, we are also people.
Aidha, wito umetolewa kwa serikali na wadau kuungana na walimu kuanzisha hatua muhimu ya kujenga hospitali itakayoshughulikia afya ya akili kwa walimu kote nchini.
We need the government to recognize us as teachers, to also check on our medical health scheme. Let the government improve our medical health scheme.
Robert Gakure, TV47.